Na mtazamaji, vita vya kisiasa vinaendelea kuimarika katika taifa hili la Kenya dhidi ya viongozi wawili, mmoja kutoka mrengo wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayepinga serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, huku wawili hawa wakizidi kuimarisha misuli ya kisiasa. Ni nani ambaye ataweza kuongoza taifa hili la Kenya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 kutokana na maandamano yanayoendelea kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupinga Mheshimiwa Rais William Ruto. Na siku ya leo Mheshimiwa Rais William Ruto kwa mara nyingine, vijana waliokuwa waliweza kuwa na vurugu katika mkutano wake katika eneo la Kisii, huku akilazimika kunyamaza ama kusitisha hotuba aliyokuwa akitoa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuapa kutorudi nyuma kutokana na kauli aliyoweza kuanzisha pia kuitaja ama kuitoa siku chache zilizopita kuhusu maandamano kuwa mara mbili kwa wiki. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, hasa hivi juzi baada ya CS 51 waliokuwa wameweza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kukataliwa. Na kutokana na ukosoaji huo kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kulazimisha ama kusababisha idadi kubwa ya wafuasi wa Azimio la Umoja kuamini kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kushindwa na majukumu aliyokuwa ameweza kuahidi Wakenya wataweza kuyatekeleza, na kulazimu idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja kumwamini kinara mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kutekeleza na kutimiza kwa Wakenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.